Changu cha ujumbe wa siku ya leo kinasema ukiaminiwa endelea na uaminifu, kwa sababu kuna watu wengi huwa wanaaminiwa lakini hawana uwezo wa kuendeleza uaminifu kwenye eneo waliloaminiwa. Hata wewe inawezekana kuna mahali umeaminiwa na umeshindwa kuwa mwaminifu. Nasema ukiaminiwa endelea kuwa mwaminifu. Mimi ni mmoja ya watu ambao wameaminiwa na Mungu kwa sehemu, na wewe ni mmoja ya watu ambao wameaminiwa na Mungu kwa sehemu. Kuna mtu mmoja kwenye vitabu vya Injili imeandikwa habari moja ya kwamba palikuwa na mtu mmoja aliondoka akasafiri kwenda mbali. Alipokuwa akisafiri kwenda mbali, akachukua talanta 5 akamkabidhi mtu mwingine, akamchukua 2 akamkabidhi mwingine, na akachukua 1 akamkabidhi mwingine. Yule mwenye 5 akazalisha 5 zingine, na yule mwenye 2 akazalisha 2 zingine, na yule mwenye 1 akaifukia chini. Yule bwana alipokuja kurudi akakuta yule mwenye 1 ameifukia chini, ile wale watu wengine wamezalisha. Akamuuliza, ndugu yangu, kwa nini hukuzalisha? Kwanza kabla hajauliza, yule bwana alienda kufukua, akasema, Bwana, nalijua wewe ni mtu mgumu sana, unavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Kwa hiyo mimi niliona umenipa moja yako, niko nisije kapotea, nikaifukia chini. Yule bwana akamwangalia akasema, mimi ni mtu mbaya, wakati mimi nilipanda, niliwekeza kwako, lakini wewe ndio hujazalisha. Mimi sikuja kutaka kwako kitu ambacho huna, nimekuja kutafuta ambacho niliwekeza. Akasema, mkamateni huyu, mtupeni huko nje kwenye giza nene, na kutakuwa na kilio na kusaga meno. Watu wa Mungu, watu wengi tumeaminiwa na Mungu, lakini hatujawa waaminifu kwa Mungu. Watu wengi walipoaminiwa, kwa mfano kuna wapigaji wa kinanda na wapigaji wa gitaa. Wameaminiwa maarifa ya kupiga kinanda, kivuta uzi, kwa kweli kila mtu anazama. Lakini kuna wakati anaweza kashinda kuja ibadani, anasema nione, maana mimi nisipoenda hawezi kuabudu Mungu vizuri bila mimi. Anasahau kwamba yeye ameaminiwa kile kipawa na Mungu. Na kuna watu ambao wakiimba sauti nzuri, wakaona watu wamwabudu Mungu wamezama, anaweza akaacha kuja kanisani makusudi siku hiyo, akasema tuone wataimbeje, maana bila mimi hawawezi kuimba. Anasahau kwamba kile kipawa ameaminiwa na Mungu. Na kuna watu tunao kanisani, kila aliyoko kanisani amebarikiwa na Mungu. Tuende kwenye kitabu cha Nyakati wa kwanza.
Amina. 14, neno la Bwana linasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Na Daudi unaposoma mahali hapo anasema, Mungu, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tukutolee kwa kiasi hiki? Maana tumetoa katika vitu vilivyo vyako. Anachomwambia Mungu, vile walivyotoa sio vyao, bali ni vya Mungu. Lakini katika vile ulivyotupa umetusaidia sisi kukutolea. Kuna namna ambayo Mungu anaweza kukupa vitu, lakini unahitaji msaada wa Mungu wa kukusaidia wewe kumtolea Mungu aliyekupa. Daudi anamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wamepewa wameshindwa kumtolea Mungu. Kuna watu wameaminiwa wameshindwa kumtolea aliyewaamini. Na Mungu alipowaamini kuwapa watu vitu, watu waligeuka na kuona vile vitu ni vya kwao. Na tuna watu wengi, watoto wa Mungu aliye hai, wamebarikiwa na Mungu, lakini Mungu anapohitaji kuvitumia, watu wengi wanasahau kwamba vile vitu ni vya Mungu amewapa. Wanafikiri vile vitu ni vya kwao, vile vitu ni katika uwezo wao, vile vitu ni katika elimu zao, vile vitu ni katika maarifa yao, vile vitu ni katika bidii zao. Kuna watu wana bidii, wanaamka saa 11 na ni bado ni maskini.
Lakini wewe unaamka saa 2 alafu ni tajiri. Watu wengi wanasahau kwamba wameaminiwa. Daudi anachomshukuru Mungu kwamba Mungu, hivi tulivyo navyo ni wewe umetuamini. Nisikilize, sio jambo dogo kuaminiwa na Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Daudi anasema Mungu, hivi tulivyotoa ni wewe umetuamini. Lakini tunakushukuru kwa sababu katika vile ulivyotuamini tumekutolea wewe. Sisi ni mali yako na vitu tulivyo navyo ni mali yako. Kwa ni lazima mtu wa Mungu kabla ya kwenda kutoa sadaka ujue ya kwamba wewe ni mali ya Mungu na sadaka ulionayo ni mali ya Mungu na mali ulizonazo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuchukua wewe akaacha mali, au akachukua mali ukabaki wewe. Kitabu cha Ayubu kinasema Mungu alimruhusu shetani akachukue vitu vyote kwenye familia ya Ayubu. Na Ayubu alisema Bwana umetoa na Bwana umetoa. Nini anamwambia Mungu kwamba Mungu, hivi sikuzaliwa navyo. Hivi Mungu nilivikuta duniani. Punda hawa niliwakuta duniani, ngamia niliwakuta duniani, ng'ombe niliwakuta duniani. Bwana umetoa na Bwana umetoa. Saa utajua ya kwamba vitu ulivyo navyo ni vya Mungu, ni hiyo saa utajua kumtolea Mungu. Na saa hiyo utajua kumtolea Mungu, na saa hiyo utakuwa umefungua mlango wa kubarikiwa kwenye maisha yako. Hauhitaji kumtafuta shetani kwenye maisha yako. Maana Biblia kwenye kitabu cha Malaki anasema nami nitamkemea yule afanye nini? Hasemi atamkemea alaye kwa sababu naomba. Hasemi atamkemea alaye kwa sababu umefunga. Anasema kwa sababu ninyi mnanibia. Mnanibia zaka na dhabihu, sadaka na fungu la kumi. Anasema tunamwibia ni kwa sababu ulivyo navyo ni mali yake. Anapovihitaji unagoma, unakataa, unasema vyangu. Kwa kanisa na watoto wengi wa Mungu tumekwama hapo. Tunahitaji kufunguliwa kumtolea Mungu ili Mungu apate kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alienda kwa mjomba wake na fimbo, lakini anapoenda na fimbo alifanya agano na Mungu, nikirudi hapa nitakutolea. Bwana, nitakaporudi hapa nitakutolea. Mungu anakumbuka sadaka kwamba nina hisa kwenye chochote atakachopata. Mungu hana hisa kwenye hela zako, hawezi kufanya kazi sio muhusu. Mungu hawezi kulinda mali ambayo hana hisa. Mungu ashughuliki na biashara isiyokuwa yake. Halindi shamba lisilokuwa lake. Halindi biashara isiyokuwa yake. Unaanza kujaribu mchungaji, kuku wangu amekufa. Mungu halindi kuku wasiokuwa wake. Mlinzi ana mipaka ya kulinda. Analinda kulingana na eneo ambayo ana hisa. Mungu analinda kwenye mipaka yake. Nisikilize, kwa Yakobo alipoenda, hata alipojaribu Labani kumdhulumu, Bwana alisimama kumtetea Yakobo. Kwa nini? Bwana anajua nina hisa, tulikubaliana Betheli, atakaporudi atanitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima unapotoa sadaka peleka mbele za Mungu ali hai. Na hii ndio shida ya kanisa la Mungu ali hai. Wengi wanapotoa wanapeleka kama kwa mchungaji, wanasahau nyuma ya mchungaji yuko Mungu ali hai. Na ndio maana kuna mtu anaitwa Safira na Anania, wakaenda kapeleka fedha kwa Petro. Petro alipowatazama anaona fedha imebaki nyumbani. Nisikilize, sio jicho la Petro, ni jicho la Mungu ali hai. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa nini Mungu kama sadaka haina thamani aliwaua? Alikuwa anatufundisha sisi tujue Mungu ana hasira na maelekezo. Package ya sadaka iko kwenye moyo wako. Mungu hakubariki wewe ili watu wakuogope wewe. Anakubariki wewe ili watu wamtukuze Mungu aliye hai. Anakubariki wewe ili watu wajue Mungu anazo nguvu za kuinua watu wake. Lakini anahitaji wewe uonyeshe ishara ya kwamba unamheshimu kwa sadaka. Sadaka uliyoibakisha nyuma ndio iliyopiga hali ya uchumi wako. Sadaka unayoiacha nyumbani ndio iliondoa uhai wa nani? Wa Anania na Safira. Anania kilichoondoa uhai wake sio sadaka iliyoleta madhabahu, iliyobaki wapi? Nyumbani. Sadaka yako uliyoibakisha nyumbani, Mungu alipokupa maelekezo, ndio itakaoua uchumi wako, wala sio Mungu, ni sadaka. Kwa sababu Mungu huwa anatoa kiwango kwenye moyo. Hata mataifa hawajafanikiwa kwa sababu wana bidii, hawajafanikiwa kwa sababu wana dawa, wamefanikiwa kwa sababu ya sadaka.
Yaani ulimwengu wa kiroho sio holela kama unavyofikiri. Ulimwengu wa kiroho una kanuni na taratibu na sheria. Na ndio maana shetani alimwendea Mungu anamwambia, mbona umezunguka mali za Ibrahimu, umezizingira kingo, niruhusu niende, maana kaliona zinalindwa. Tunaelewana? Mungu analinda mali za watu wake na shetani analinda mali za watu wake. Mungu anaongeza mali za watu wake na shetani anaziongeza mali za watu wake. Mungu anafurahia wewe ukibarikiwa, Mungu anakuwa amebarikiwa. Wewe ukiumia, Mungu ameumia. Wewe ukiinuka, Mungu ameinuka. Si kama mnanielewa? Wewe ukinunua gari, Mungu amenunua gari. Kwa nini watu watamsifu Mungu aliye hai wakikuona wewe? Na ndio maana hakuna mtu mwenye hela duniani. Usije ukajivuna mimi na hela. Hakuna mwenye hela duniani hata siku moja. Watu wote wameazimwa, watu wote wameaminiwa, aidha na shetani au na Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akamuumba mtu, alafu akaleta na samaki, akasema ukavitawale. Alipewa dhamana ya kuvisimamia. Wewe umepewa dhamana ya kusimamia. Hata hao wanaofanya biashara za masharti wamepewa dhamana ya kusimamia na shetani. Na ndio maana akikosea anafilisika. Na sisi tunasema amekosea nini? Kuna uhusiano gani wa masharti na hela zake? Yeye ni msimamizi, lazima afuate kanuni ya mwenye mali. Wewe ni msimamizi wa mali za Mungu. Ukiamua kutajirika kimungu, hata kesho wewe ni tajiri. Sema amina. Saa utakayoamua kumsikiliza Mungu na kutoa sadaka vile anavyotaka. Maombi sisemi usiombe. Kazi ya maombi ni kuongeza upako na usikivu kwa Mungu ili utoe sadaka vizuri. Sadaka ni kuleta utajiri. Tunaelewana? Na ndio maana aliyetoa sadaka kwenye Biblia ni Sulemani, ndiye anayeongoza kutoa sadaka na ndiye anayeongoza kuwa tajiri. Unajua kuna wakati tusiaminiwe na, yani usipate ujinga wa kuona kama dini ililetwa na wazungu, wa kuona kama Mungu hayuko. Mimi nataka nikushuhudie Mungu yupo kama unavyomwona jirani yako hapo. Unasema mgeni anasemaje? Mimi niliokoka kwa kusikia kama Sauli alivyosikia. Mimi sikuokoka kwa kupigia pambio kwa sababu wamehubiri. Nataka nikuonyeshe uamini Mungu yupo. Mimi nilisikia sauti, hata wote mkisema yupo, nitabaki peke yangu kusema Mungu yupo. Ninaposema habari ya sadaka, ninajua ninachokufundisha. Sikufundishi kwa kusikia, sikufundishi kwa kusoma kwenye Biblia, nafundisha ninachokiapply kwenye maisha yangu. Yaani nikikufundisha ambacho mimi mwenyewe kimenishinda, nitakuwa mwongo. Na kufundisha nilichofanya na Mungu akafanya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa ninakufundisha kitu halisi, na kufundisha ili ufanikiwe kimungu aliye hai. Natamani utoke kwenye hilo eneo, utoke kwenye hicho kiwango. Unajua Mungu anasema na kila mtu, usifungwe kwenye kiwango, nenda zaidi ya vile Mungu anaachilia msukumo ndani yako ili Mungu apate kukubariki. Watu wengi wakiwaambia sadaka 20,000, wanatoa sadaka 20,000, hiyo ni kama kodi ulipimiwa. Sadaka Mungu anataka utoe utakayosukuma kwenye moyo. Hata mchungaji akisema 20,000, Mungu anasema milioni, lete milioni. Akisema ng'ombe, lete ng'ombe. Nisikia mtu wa Mungu, kuna vitu vitaanza kufunguliwa kwenye maisha yako. Mimi kuna kipindi kwa natunza fedha, alafu kuna siku naamka asubuhi nikipita kule mjini nikiona mhitaji naenda kuchukua hela nyumbani. Mungu akiniambia zile fedha ulizotunza nyumbani kwa ajili ya unarudi nyumbani. Nikiona nyumbani mbali nachukua nilizoko mfukoni na yule yule mtu, alafu nitaenda kubadilisha za nyumbani. Nilikuwa nakaa kwa kumsikiliza Mungu. Navukaje kutoka kwenye 10,000 mpaka ukamiliki milioni 50, kutoka kwenye 10,000 ukamiliki milioni 100, kutoka kwenye 10,000 ukawe bilionea? Unavukaje? Lazima uwe unasikia na kufuata maelekezo kitu Mungu anakusemesha. Otherwise wewe utabaki hapo miaka yote na tutamlaumu Mungu sana na tutaishi miungu ina nguvu kuliko Mungu. Tufute kuona miungu ina nguvu kuliko Mungu. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu. Tukikaa katikati ya ushindani wa biashara, wao wakienda kutoa kwa miungu, sisi tukatoa kwa Mungu ali hai, ili Mungu wetu asimama pigane na adui zetu kwenye biashara. Watakapokuja kwenye biashara, Mungu awe na hisa kwenye biashara. Kwa nini? Mungu ukimtolea sadaka anaenda kulinda biashara yako, maanake ana hisa kwenye hiyo biashara. Ukifilisika, Mungu naye amefilisika, hawezi kukubali ufilisike. Mungu akubariki sana. Amen.
Zawadi gani mimi